TripleMedia na mimi hapa ni Angel V kwenye Zero Fact Exclusive. Tumetembelewa leo na msanii wa Bongo Flava, yuko kwenye industry na finally ametoa ngoma zake kadha wa kadha, lakini sasa hivi kuna ngoma yake ameiachia. Of course so tutakuja kujua hapa ni ngoma gani, anafanya nini na nini, lakini kwa kuanza tu, hebu atupe kionjo kwanza hii ngoma yake ama ngoma nyingine yote ambayo tayari ameshawahi kuifanya. Naamini watu wengi sana watakuwa bado hawajawahi kuzisikia. Sasa leo kupitia TripleMedia watakuja kuzisikia. So kionjo kidogo bro kwenye nyimbo yako yoyote ile.
Na kacha makoloni na yachenga kalivado kalivado yashanipaga kichomi kuyangoja leo jango leo jango. Niliwahi kupambana wakafelisha michongo, niwe mlevi ninywe gongo, kuniona sina maana, si unajua mziki wa bongo, yeah.
Hey. Asante, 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 asante. Umetisha sana. Okay, kwa kwanza tu labda jina lako halisi ni nani na nickname ni ipi?
E bwana, mimi naitwa Yusufu Ramazani Ulembo.
Okay.
Jina langu la usanii natumia Machomuso. Yeah.
Sawa, pande zipi unatokea Machomuso?
Mimi natokea Tabata Kisukuru.
Okay. Safari yako ya muziki hasa hii ya Bongo Flava ulianzia wapi na mwaka gani?
Mwaka wa nilipoanza mziki ni siku nyingi sikumbuki, ila safari yangu rasmi badala tu ya kumaliza form 4 ilikuwa ni 2012. Nilipomaliza tu form 4 nikaanza harakati zangu za mziki serious kabisa.
Yeah.
Yeah, nilipitia studio tofauti tofauti nyingi. Nilikuwa kwa Max Maiza, nimekaa pale sana kwa Max Maiza pia.
Okay.
Nipo kwa Benito, nimekaa sana kwa Benito pale. Yeah, na studio tofauti tofauti nyingi nyingi sana. Yeah.
Unasema umekaa sana kwa Maximizer, umekaa sana kwa Benito na kama tunavyojua hao ni maproducer wakubwa. Imekuwaje umekaa kipindi kirefu sana na mpaka sasa hivi bado hujawa hit?
Yeah, unajua nipo kama chuo, niko najifunza, nilikuwa nachukua muda mwingi sana kujua watu wanakwama wapi. Niseme kwamba sasa hivi nimeshagundua na hata nikipeleka nyimbo zangu sokoni nahisi zitapendwa kutokana na mimi nimekaa muda mrefu sana, nimejifunza vitu vingi sana pia. Kwa hiyo unajua.
Okay, Maximizer ni mtu aina gani?
Ni producer mzuri.
Okay.
Yeah.
Kitu gani kinakuboa sana ukiwa una rekodi ngoma na Maximizer?
Hamna kitu ambacho kiliwahi kuniboa nikiwa na rekodi naye.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni malaika huyu, nakoseaje?
Hamna kukosana kibinadamu ipo, lakini mimi hakuniboa kwa sababu mimi nipo katika kuhaso. Yeah, mimi hakuniboa.
Okay.
Niliona tu changamoto ya kazi.
Ndoto yako kubwa ni kuja kufanya na msanii gani wa hapa Bongo? Yani unasema huyu siku nikipata collaboration naye sasa itakuwa imetisha sana.
Na mimi sina collab nyingi sana nazipangilia hapa. Yaani sijui nikwambieje, ila nimeanza na Beka Flavour na wasanii wengi sana kwenye kichwa changu, nikikuorozeshea hapa tutakuwa hapatoshi.
Okay, huyu Beka ushafanya naye collab ya?
Ya, ndo nyimbo yangu mpya ambayo pia na imani watu wanabidi waifurahie kwa sasa.
Sawa, naona wewe ni bado upcoming na haufahamiki, sio star sana kivile, japokuwa ndo unaianza safari yako. Beka Flavour uliwezaje kumpata pata yani mpaka sasa akakubali kuingia studio kurekodi kutia vocal kwenye ngoma yako?
Beka Flavour tukiachana na mziki pia ni mwanangu sana. Alafu sasa hii kipindi anakuja studio kwa Maximizer pale alikuwa anakuta mimi na rap rap. Akapenda rap yangu, alikuwa ananipa sana moyo, ananiambia day moja tutafanya wote, usijali. Kwa hiyo nilipomsikilisha ngoma yangu moja hivi akaipenda sana, akasema hii naweza nikaingiza sauti.
Kwa sekunde 10 tunaomba tusikie rap ambayo alikuwa akiipenda sana Beka kuisikia kutoka kwako.
Ndalani mtani mimbishi natokea ghetto, kwa nangu amani tutaishi maisha kiseto, michongo ramani ya mziki ni sake soko, nishacha zamani upimbi mambo ya kitoto.
Oh, umetisha sana. Sawa, kwa Maximizer najua kuna wasanii wengi sana, kuna kina Chemical, kuna wengi sana wako pale. Kuna support gani ambayo unaipata kutokea kwao hao?
Chemical ni dada yangu na kiukweli tunasapotiana sana, nachoshukuru Mungu kwamba mimi hawezi nipinga. Kwa hiyo yeye kazi zake mimi naposti na nikimpa kazi yangu ataposti na imani pia hawezi pinga. Alafu pia hata media huko naweza nikazurura naye nikamwambia tu sister twende, akaenda, hawezi nipinga.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anakusikiliza.
Yeah, tushaishi maisha mengi, maisha mengi.
Okay, so kwa kifupi tu ungetuelezea kidogo ya maisha mengi, maana tunajua behind the mitandao ya kijamii huko kuna maisha mengi mastaa wanayaishi. So labda ungetuibia kidogo.
Unajua bwana, tukiachana na mziki mimi nafanya shughuli moja hivi, mimi ni Transporter.
Okay.
Yeah, nafanya kazi ya uchukuzi, yani I mean mimi ni bodaboda kabisa.
Okay.
Yeah, hayo ndo maisha yangu real kabisa. Kwa hiyo kutokana na usafiri mimi naendesha pikipiki na washikaji wasanii wakija studio huwaga nawachukua na napeleka sehemu zao zile ambazo. Kwa hiyo hivyo maisha mengi, sometimes mtu anakuja hana kitu, kwa hiyo inabidi wewe mwanae wewe hivyo yani.
Kwani Chemical hana gari?
Chemical gari anayo, sema unajua huwezi kuzuia na gari classic.
Okay, ya haraka ile. Sawa sawa. Msanii gani mwingine ambaye amekuja pale akakuvimbia na nini? Maana tunajua sisi ma upcoming ambavyo tunakuaga tuna hustle, na unakwenda kwa msanii anaanza kuletea hizi na zile, mwingine anataka hela. Msanii gani mweke public hapa, kwa sababu najua tu huwezi kuja kuwa na urafiki naye wa hivyo.
Sikia, yani hamna msanii ambaye alikuja studio mimi akanivimbia, kwa sababu mimi ndo nilikuwa naingiza umeme studio. Hata atavimbiaje? Umeme ukikata tu studio mimi ndo na mimi natakuwa ndo nikanunua umeme niingize, sasa utanivimbiaje? Kwa hiyo wasanii walikuwa wakija pale studio lazima Max atawakutanisha tu bwana Machomuso, yani atakuwa ananitanita vile lazima.
Mi sijaelewa. Unanunua umeme yani how? Kwa hela zako we mwenyewe au?
Sehemu ya kazi yote kunakuwa na utaratibu. Sehemu kwamba mimi nilikuwa nipo karibu sana na Mr.
Okay.
Producer Max Maiza. Kwa hiyo mimi nilikuwa studio muda wote. Kwa hiyo sasa mimi msanii akija studio lazima kwanza atakutana tu na sura yangu, kwa haizi nivimbie.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa ndio mnunua umeme, unachukua hela kwa msanii unanunua umeme au?
Hapana, haiko hivyo, ila yani ratiba ya kazi inapoanza lazima tujaze umeme na kila kitu, tuhakikishe vifaa viko sawa. Mimi ndo nilikuwa nakagua hivyo vitu. Kwa hiyo lazima
Hujanijibu swali langu bado. Nani alikuwa anatoa hela umeme?
hela umeme si uongozi unatoa.
Na nikajua ulikuwa unajitolea.
Hapana.
Sawa sawa. Okay, kuna kitu gani ambacho ushawahi kufurahia sana kwenye maisha yako ya sanaa haya, ukiachana na changamoto zote hizi?
Yani kuandika nyimbo kali.
Okay, ipi hiyo?
Na nyimbo zangu kama tatu. Na nyimbo yangu moja inaitwa Mapochopocho. Yani siku naiandika nyimbo nilipomaliza hivi, kila mtu ninayemsikilizisha alikuwa anafurahi. Kwa hiyo mimi mwenyewe tu nikajisikia niko na raha sana hiyo day. Na sitoka nisahau.
Okay. Sawa sawa. Kwenye upande wa mahusiano vipi? Una girlfriend, mke au
Mimi sina girlfriend na wala mimi sihitaji girlfriend.
umeamua kumkataa hapa hapa live?
Amna, niko real, yani niko hivyo kwa sababu tajiri wa kwanza bilionea alivyokuwa anaenda kwenye ubilionea alimwacha mkewe. Kwa hiyo mimi nafuata syllabus yake.
Kwa hiyo wewe uko single kabisa kabisa.
Yes, niko single afu sihitaji dem.
Ah, kwa hiyo nafasi pia imefungwa, hatuwezi kuja ku apply.
Yeah.
Kwa hata mimi hapa nikitaka kujiweka nini?
Amna, sasa ushasikia tangazo.
Tangazo maalum toka kwa DJ. Jamani, alopoteza ufunguo wake hapa aje, upo ufunguo wenu, ufunguo wa ghetto anao. Dai, sasa umetisha sana. Hutaki demu?
Yeah, niko serious kwa sababu gani unajua wanawake wana drop shot wengi sana, ni kwa sababu mwanamke atataka kuleta mapenzi afu unahitaji kufikia kwenye mafanikio na ndoto zako ziwe. Kwa hiyo
Ila mimi nikikuangalia naona kama unaniongopea hivi.
kwa nini?
Nahisi kabisa una mwanamke. Kama hauishi naye, basi yeye anaishi kwao na wewe unaishi kwenu.
Hiyo umesema wewe. Sasa mimi nishakwambia ukweli. Yeah.
Drop comment yako hapa niambie unavyomwangalia umchizi kweli anaweza kuwa single huyu. Alafu mimi nitakuja kuzisoma hizo comment and next time nitakuja kuwapeni matokeo kwamba ni kitu gani ambacho nimekigundua huko. Sawa, turudi kwenye ngoma yako sasa ambayo unataka kuintroduce siku ya leo hapa. Kwanza inaitwaje?
Nyimbo yangu inaitwa Toto, nimefanya na producer anaitwa Boy Davi, ni brother yangu kabisa. Appreciate you bro. Yeah,
Imekuwaje hujafanya kwa Maximizer?
kwa Max nilishafanyaga nyimbo lakini sio sasa hivi nitazitoa, ila kwa sasa hivi nimeanza na hii kutokana ndo ipo tayari kwa sasa kuachiwa.
Okay. Ah, okay, ielezee nyimbo yako.
Nyimbo yangu nimemwimbia binti mmoja tu hivi ambaye ya, nyimbo yangu nimemwimbia binti mmoja hivi ambaye yeye ni kama amewafanya wanawake wote nione wendawazimu hivi hawafai.
You see now? Ehe. Sawa. Unaona?
Kwa hiyo ndo nimemwimbia hivyo, lakini ni maisha tu ya kisanaa.
Hapana, hii inawezekana ina ukweli ndani yake. Sitaki kukuuliza kama inakuhusu au vipi. Acha direct nipeleke tu kwamba inakuhusu. Maanake huwezi kufanya kitu kama una feeling nacho bana, hongera.
Amna feeling inaweza kaingia pia hapo, lakini sinawezekana hata story tu umekutana na mwanao hivi kakutana nayo mikasa na ni aje.
Okay. Hii ndio ngoma ambayo umetupa kionjo chake awali au?
Awali kabisa.
Na basi tupatie kionjo kidogo kwa sekunde kama 5 hivi.
Na kacha makoloni na yachenga kalivado.
Kalivado yashanipaga kichomi kuyangoja leo jango. Leo jango niliwahi kupambana wakafelisha michongo, niwe mlevi ninywe gongo, kuniona sina maana, si unajua mziki bongo.
Okay. Umetisha sana. Hii ndo amekaa Beka Flavour kwenye chorus ya?
Yeah.
Hajakaa kwenye verse.
Amekaa kwenye chorus.
Sawa. Haya, tunaipataje raia mtaani huku?
YouTube ukiandika Macho Muso unakutana nayo, ukiandika Beka Flavour unakutana nayo. Nyimbo iko YouTube na kwenye DJ Mwanga huko kwenye blog zote unaipata.
Okay. Sawa. Na Instagram wanakupataje?
Official Macho Muso unanipata.
Ni Macho Muso.
Macho Muso, Macho Muso.
Hii nickname imetoka wapi na ina maana gani?
Sikia, yani kipindi nipo mdogo nilikuwa na hapana, nilikuwa na kina Blaza Macho Muso hawa kina Kijiko, kina nani walikuwa wanakuja.
Macho makubwa. Kijiko yupi huyu?
Hawa wachezaji mpira wa Yanga na anko wangu kabla sijakuwa mkubwa mkubwa, anko wangu alikuwa anacheza mpira. Kwa hiyo wachezaji wote walikuwa wanakujaga nyumbani Magomeni pale. Kwa hiyo nilikuwa asubuhi nikiamka hivi nikikutana wanaenda mazoezini, kina Macho Muso wananibeba hivi kosa yule mimi kutokana naitwa Yusuf, Macho Muso akaniita sana Macho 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 Macho.
Kwa Kijiko naye alikuwa anakubeba.
Hao wote nimekuwa kwenye mikono yao.
Kijiko kumbe mtu mzima eh? Mwaka gani hiyo?
Ni kitambo, kitambo.
Nice.
Mimi sio mkubwa, usione mwili huu.
Umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa 95.
Na kwa sasa hivi una umri gani?
Miaka kama 24 hivi au 25 kama sijapiga hesabu.
24 au 25. Tuko mwishoni mwa mwaka, kwa hiyo unaweza ukachange muda wote kuwa na miaka 25.
Yeah.
Sawa, neno la mwisho la kumwambia shabiki yako ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Triple Media.
Bwana, mimi naomba sana ni support kiukweli. Niko na vibe kubwa sana kwa nyinyi, ni mashabiki zangu. Naomba usupport good muziki kutoka kwangu. Hivyo.
Sawa. E bana, kama ulikuwa bado hujamjua huyu ni nani, ingia Instagram andika Macho Muso, lakini pia mimi ni angel__v, napatikana hivyo Instagram. Lakini pia bila kusahau nilikuwa hapa kwa udhamini wa Sell and Buy, ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used, vitu vyote vile ambavyo unataka kununua ama kuuza used, lakini bado viko kwenye hali nzuri, basi fanya kucheck nao kwa mawasiliano yao ambayo yana drop hapo kwenye screen yako, lakini pia kwenye mitandao yao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, utaweza kuwa umetisha sana. So mpaka wakati mwingine, let us say bye.